And why did you cheat on him?
Because hiyo time alikuwa ameniambia nataka nilimpata na cheat after nimemconfront, akaniambia like I'm talking too much, ninamwongelesha vibaya, I'm a nagging wife. So akaniambia mimi hatutakuwa tunaendelea hivi, you need to pack and go. Amenitosha tu emotionally, mentally, psychologically. I mean, mpaka anakubelittle, yani uko tu under him. You have to stay there. He can roam around there and there is nothing you can do. But I don't know what to do anymore, for sure. I don't know which is the best decision I should make right at this point. Should I move out? Should I stay? I don't know. Yeah, that's the situation where I am. I have a cocktail of emotions and the feelings like, what do I do with all this? Sijui.
Hi guys, what's up everybody? Welcome back to my YouTube channel. It's your girl FayDee. Na tuko na mgeni hapa and she has a story which is sad, educative, and maybe it's going to encourage someone out there. And unfortunate, hatuwezi mwonyesha sura yake due to some security purposes. And acha tumpe chance ajieleze, atupe story yake. Marion, mambo vipi?
Poa sana.
Unajihisi Unajihisi aje?
Hmm? Niko poa kabisa.
Hebu kwanza tuambie, why do you feel is it important to share your story out there?
I believe kuna mtu pale nje who is going through the same situation I'm in like right now. Whatever I'm going to say, I'm just pouring out my off my chest, like what I've been through in marriage for the past 10 years. So I believe like somebody can pick up something that can be able to help him. Maybe akipata something from this story, anaweza kuwa encouraged. Inaweza mfanya do something better to her life, for instance.
Hebu tuambie, when did this story of marriage, hata tuanzie tu hapo, when did it start and how did it even start?
It's a long story for real because I got married with a rush, let me put it that way, because I got pregnant. From there, I had no hope otherwise rather than move in with the guy.
How old were you?
I was 20. Yeah.
Very young.
Yeah.
So
So after nilishika mimba, I got pregnant, nikazaa watoto twins.
Did you, acha nikupause kidogo, did you date this person? And maybe got the chance to know him better?
I don't think so. I didn't get a chance to date him, tuseme more than even a year, because we dated like, tuseme ikienda sana ni mwaka.
So ulijipata tu uko na ball.
Yeah, it was ile nyakati za kudate, you're having good times and then mimba ndio hiyo. So hakuna anything you can do beyond like, and I'm one person mwenye I was so naive, I was so green, it was my first relationship to say. So I was into this guy so much, I was so blind, I didn't even know the other side of him.
First love, yeah?
Yes, so me, I was on honeymoon stage at that point. Yeah, so sikuwa nime notice anything, but one thing I knew, he was just a good guy, period. He was just the best boyfriend I ever had. Yeah.
So when you got pregnant, from who did you seek the first help from?
My mother. Yeah.
How did she take it?
It really hurt her so much because it was so sudden. Ndio alikuwa amepanga ni join campus that year, September, but by May I was pregnant already. Ndio nilikuwa nimetoka high school. So alikuwa so hard for sure, but it took her time to kuni accommodate na kunikubali and take care of me, and she did so well.
Now, you're pregnant, your mom is aware. How did you find yourself in marriage?
So after ni sasa imagine life hits you so badly when you get pregnant as a woman at a young age. It's just a wake up call. You need to act fast. Wa watoto unapeleka wapata si mmoja, angekuwa mmoja by the I could have said like, no, I don't want to get into marriage.
So they were twins?
Yeah, they were twins.
So I was wondering, sasa napeleka wapi hawa watoto?
Mm-hmm.
Babaka hajawakataa. He was the person I really loved so much. So when I came to campus, ndio ninaanza campus, we started living together because alikuwa anafanya kazi huku Nairobi. So we started living as a husband and wife like that.
Mm-hmm.
Yeah, when I nikifunga shule, I go back and see my kids. Tukifungua, I come back to Nairobi, just like that. But it was a struggle for my parents to accept the guy to my family.
Mm-hmm.
But I really fought for that.
Mm-hmm.
Wamkubali, and at the end of the day they accepted him because niliwaambia, even if you don't accept this guy, he's the father of these kids.
Yeah.
Nikiwaachia huko, do you think you can take care of them venye mnapiga kelele hivyo? So they had to loosen up and accept him.
Mm-hmm.
Yeah.
Now, was he paying your school fees?
Yeah, at some point my dad was so sad. Alikuwa amekasirika na mimi and then akaamua kuacha kunilipia school fees. So nikaanza ku call off, niko off, niko on, niko off shule. So by then I stayed in campus for 7 years.
Uh-huh.
Yeah, ndio nika graduate. I was ni mtu ningekuwa nimemaliza campus like 2016, 2017, but I graduated in 2021. So when aliona like my father amekataa kunilipia school fees na anaendelea kudelay, akaamua kuchip in. So my mom analipa kidogo na pia yeye anatoa kidogo, nina register.
Mm-hmm. So now you're in marriage, right? You're still in school. How are you coping marriage life and school life?
Ni kujitolea for sure. Nilijitolea tu. Nilikonda, my goodness. I can remember those time nasikia tu kulia.
Mm-hmm.
I went through a lot. Mimi ni student, mimi ni mzazi, mimi ni wife. Yani it was a lot of stuff, and then the person who was supposed to kukufika karibu is the person mwenye ana feel like yani, and then I came to realize alikuwa anaongelesha mtu like haoni future na mimi. Hiyo time tunaishi na yeye is when nilianza kuishi na yeye is when I realized this person.
Mm-hmm. The kind of a person he is. Uh-huh. Now, able tuambie now that you've been going through a lot in marriage.
Yeah.
Tuambie shida ilianzia wapi specifically?
After nilianza kuishi na yeye, nimekuja niko campus.
Mm-hmm.
It's when I came to realize like how he treats me, how anafanya vitu, ananifanyia vitu, kazi yenye anafanyanga, kuna zile vitu wanaitanga team building, they go, they do a lot of shit there.
Yeah.
And then mimi niko huku, by the way, it used to hurt me so much. And then nikimuuliza alafu anasema hao madem ndio wananitaka, si mimi, mi sijakatia mtu, unaona?
Mm-hmm.
So I used to give him a lot of chances, like, yani I used to worship, ni kama nilikuwa na worship, like now that ananilipia school fees, anani accommodate, anashughulikia watoto home once in a while.
Mm-hmm. Yeah.
And then yeye ndiye ananipea hata fare ya kwenda shule.
Mm-hmm.
However little alikuwa ananipea, mi nilikuwa na appreciate sana. But they used to, he never used to give me a lot of money for it to say, sorry to say that, but the little alikuwa ananipea nilikuwa nashukuru because I know what I'm going through. Not my parents hawako well off, but nilikuwa naona sitaki kuwapea another burden.
Mm.
Juu niliamua kuchukua watoto wangu wakae na mamangu nikuje kusoma because haingekuwa possible nikae nao na nikiwa shule, unaona?
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Yeah, so it was a struggle for sure. I used to struggle mpaka nilikuwa nafika mahali like I feel like dying. God, at this young age I'm going through a lot of shit. Mpaka una feel like no, unaendelea tu ku lose weight mpaka I used to nilifika 48 kgs.
Mm-hmm.
It's the stress yenye nilikuwa napitia, lakini yeye ukiniona na yeye, yani ni mtu wenye ako tu huge vizuri, mimi ninaendelea tu kukonda hivi, anaendelea tu kunenepa tu.
So yeye ana stress hata kidogo.
Yeah, ana stress.
Mm-hmm.
And then anaona like he has done a lot for you, you don't need to ask another thing. You don't want to hear anything.
Mm-hmm. Yeah.
And maybe vile nilimzoesha, I think it's when alianza kuishi such kind of life, because I can't remember the last time aliniambia "Shika hii pesa, my dear, enda ujibambe nayo." No day. The only thing anaweza fanya ni the obvious, kufanya tu shopping ya nyumba and everything na watoto wake. But when it comes to me, the only thing I can say that hajawahi kosa kuninunulia ni simu. Tuseme simu naye ananinunulianga one of the, at least si mbaya, ni mzuri. Yeah. But vitu zingine eti kukufurahisha, kukuonyesha, yani he never get a chance ya kusema "Let's go and have fun." Like, unajua kuna ile kuchange environment, sometimes it's good, but it has never happened to me. I'm always in the house January to January.
Utokangi?
I don't go anywhere. Maybe niende church, maybe nikuje town nifanye tu shughuli zangu. Mimi na yeye.
Umetuambia like ilifika point ukapeana watoto to your mom at the village. Sasa hiyo unaishi na watoto wako?
Yes.
At what point do you take your kids and now sasa unaona life ilikuwa hard na mlikuwa pamoja na yeye, the two of you, right? Now hebu tuambie life sasa after umechukua watoto mmesettle, how was it?
So that time I can say sasa ndio ilikuwa worse than hata venye watoto walikuwa Kisii. Yeah. Venye niliwaleta, it's when that, so unajua hiyo time sina msichana wa kazi.
Ni wewe?
Ninafaa kuamka asubuhi, niwapeleke shule, ndio niende shule. Yeye ameamka, ameenda job. It's me, mpaka nilikuwa naacha kuattend classes za kuanzia 5. Nilikuwa na hata zote every week. Siwezi attend classes past 5 because by 5 I need to go and pick my kid from school. Niwachukue, niwafanyishe homework. Yani nioshe, yani kila kitu it's on me, everything. You can imagine all that kind of work. Nilikuwa na struggle mpaka nikafika mahali nikaambia mamangu, mimi naye itabidi umeongelesha huyu mtu anitafutie mtu wa kazi. Because nime struggle vya kutosha. Na unajua mwanaume haezi ona how much you're struggling, you are, yani una juggle everything, si nyumba, si, na unafaa usome, uko na exams, umehata classes. But thank God, by the way, hajai niangusha na sikuwa, and I graduated na nilipata second class upper. Yeah.
Oh. Hujatueleza vizuri. Alikuwa anafanya nini specifically? Alikuwa ana provide food? Was he there for the kids?
Watoto wake nayo is fully there for them. Very, very, anapenda watoto wake sana. He can do anything for his kids. Yeah, that's why I'm giving it time. Nasema I don't want to make rash decisions like nataka kuachana na hii marriage because I know how he has been nurturing his kids and he's a good dad, I can say, yeah. But when it comes to me, it's a different story. No.
Do you feel like this guy doesn't love you?
Yes, maybe, yes. Because he usually tells me verbally, "I love you." He can even text me, "I love you." Just that. But you know, when you just, there's no action there.
There's no action.
Yeah. So that's one thing that imenifanya nimeanza draw so away from him. Like, hani, hakuna ile vibe ya kitambo. I'm just there.
Now that there's no love, there is no action to show love. Did you at any point maybe cheat on him?
Ni kitambo sana. Ni kitambo.
And why did you cheat on him?
Because hiyo time alikuwa ameniambia nataka nilimpata na cheat after nimemconfront akaniambia like I'm talking too much, ninamwongelesha vibaya, I'm a nagging wife. So akaniambia mimi hatutakuwa tunaendelea hivi, you need to pack and go.
And did you pack and leave?
Yeah, I tried to reason with, by then watoto wangu walikuwa shule. So nikamwambia ngoja wamalize wafunge shule, I'll go because wanafanya exams. Siwezi enda nikatoa watoto na wanafanya exams.
Yeah.
So akaniambia in 2 weeks time utakuwa umetoka. Yeah. And then actually alikuwa na cheat mpaka asubuhi yake nilipata text mtu amemwandikia "Morning honey, what what." So nikamwonyesha like nimeiona hiyo message aone like I've already seen it. So after aliona, anajua alitoka. Mimi hiyo jioni yake venye alitoka, mi nilikuwa nishaanza kupack. I packed my things and kesho yake nikamwambia hata usishughulike na kunipea fare. Already nishajisort venye nitatoka. So I left, by the way.
Because nilijaribu kureason na yeye one whole week, hataki kuchange mind. Na kenye nimefanya ni sababu nimempata na cheat. Unaona? So mi nikaamua kwenda home. I stayed home like a month is when I started tena kunitafuta. Let's patch things out, let's talk about this, I'm sorry. Ule mwanaume mwenye hukuwahi ona like anaweza, ako na ile pride, yani ako na pride, yani mpaka na unaona huyu hata haezi sema sorry. That time alikuja tu akamwambia utakuja tu approach wazazi wangu uambie vile unataka. So he came and talked to my parents. Na mimi sasa hiyo time I was so desperate. Sasa unaenda kuangalia watoto wako unaacha hapa, ni nini, what next? Hujamaliza campus.
Yeah.
So kuna vitu zinakufanya tu unasema tu let me give it another shot. Karudi tena. So after nilirudi, it's when I niliset boundaries. Nikamwambia mimi, so long as you do your shit out there, don't give me a reason to doubt you. Because hata nikikwambia uache huwezi acha, it's something umezoea kufanya. So, and unfortunately, after some years alipigwa transfer kutoka kwenye tulikuwa tunaishi, saa akaanza kuishi huko, anakuja weekends. That's the, I think the whole point yenye ilifanya sasa tukaanza kudraw so apart. Unaona ile mtu anasema long distance unafanya una miss mtu. Sasa mimi haiko, I don't miss him. I don't. Hata saa hii venye amekuja, there is nothing new there. There's no vibe. Mimi nitaenda tu hi. Hata saa zingine tunaweza ambianga na tu hi hi. Hakuna chile ya kuchangamka eti my husband amekuja. Yeah.
Well, now you cheated on him. That thing that you're looking for in the other partner, did you find it?
Anyway, when I chose to cheat, wala hata nilisahau kuongelelea hiyo story. When I chose to cheat, it's not something that I wanted to. I just wanted to,
Make him feel bad, maybe?
no, to have fun, but I didn't get that fun. It's something I regret so much. Why did I do that? Eh? Yani, unaona mtu yani it disgusts you mpaka unakumbuka unasema why did I do this? Unajua afadhali una cheat but you enjoy every bit of it. Eh? But it wasn't. Because akili yangu
It wasn't there.
haikuwa. Unaona? So after some time alikuja akagundua nilicheat.
Now, aligundua aje like you cheated?
Alipata messages kwa simu yangu.
Yeah. So you had to open up.
Yeah. So sasa unaona sasa messages ziko hapa. Sasa unajua kuna ile kitu mtu anasema you deny, but how can you deny this na ishaonyesha like yenyewe ulicheat? So me I chose kumwambia by the way that time venye unajua ameniambia mara kadhaa tumeachana like three times and I always come back. Unaona? So hiyo time ya kwanza aliniambia ndio nilicheat. Ni kitambo, kitambo sana. Yeah. So venye aligundua it's something that he's been using up to date kunipin nayo. Venye nimekuwa na infections on and off, on and off, on and off. And then ananiambia ama ni wewe unanicheat. Unaona? Kila time. Mpaka kuna time alipata job offer ya kutaka kwenda kufanya kazi outside Kenya. Akaniambia ama babe nikiamua kuchukua hii kazi utaanza kuhanya. Unaona? Yaani hajakuambia the whole point of this story ni nini unataka tu. Badala ya kuambia hii kazi nitaenda nifanye like in a period of this, hii pesa tutakuwa tumejipanga, we do 1, 2, 3 in our life. First thing, ama babe nikienda utaanza kucheat na wanaume huko nje. I miss chance ya kuingiza such thing like kama utanicheat. Because I know hiyo kitu iko kwa akili yake, yani every time he sees me like this, anaona like Nancy amekuwa akicheat. That's how I imagine. I don't know, that's how he thinks, but I namuona hivi venye ananiongeleshanga saa zingine anani tu anakupima, unamuuliza ni nini? Naambia hakuna.
At some point, are you scared of your life in such a way that maybe umse, you don't know Kenya na plan, you know? It's been long, kutoka ucheat, and he still uses the same thing to do maybe bad things to you. Are you not scared maybe he might do something bad to you?
No. I don't see him of that type because he's never given me a reason to think him like he can do something to me.
Why? But you never know.
Because I'm somebody mwenye I know even if kama kuna mtu atakuwa na lose here, it's him. Because right now I can live in my house, sijai kosa kuishi na watu more than 10 in my house. Na hao wote ni kutoka kwa familia yao. Even right now I'm living with her sister. Their sister loves me so much. Me by this sinanga shida na mtu. Sina ever since nimefanya hii ni 10 years. Sijai kuwa na issue na with their siblings, even one. Because my husband ni firstborn na amekuwa akisupport the family, and I've always given him the chance to support where he can. I've been a very supportive partner, as I can say. I'm not bragging, but that's my nature. Mi nimekuanga tu even their sisters, their brother anakuja ananiambia ni unajua ninataka. Mtu anakuambia anataka ufikishe hii message to the brother. Mimi ndio nampush I get the sense asaidie the family because wanamuogopa, because of course their family wanasema, "How do you try to talk to my brother? Sisi tunamuogopa sana. But how do you handle him?" Ambia sasa shida iko wapi? I always talk my mind to him. Yeah. And he always, sometimes he listens, sometimes he doesn't. Because I don't know anything that he does outside there. Me, I don't know. Even his pay slips, I don't know. I don't know anything. Yeah.
Now, let me ask you, what is your plan next? Now that you're going through a lot in marriage, are you maybe planning to get out of marriage?
Sometimes, yes, I can say that I've thought about that so many times that I really feel like
What is preventing you not to?
aki sina kitu yenye inanizuia ni kazi. If I had something that I can support myself and my kids.
Ebu talk to people out there. Najua wakuoni sura, but talk to people out there. Maybe guzie kidogo umesomea nini. Maybe there's someone out there who can offer a job.
Mimi ni mwalimu wa high school, nimefanya degree, ni mwalimu wa history CRE, niligraduate 2021. Ninaishi, nafaa kusema kwenye naishi?
No.
Okay. Ninaishi within Nairobi.
Yes.
So any job, so long as it's something that I want something to do, hata kama si specifically teaching, but if there's somebody who can be able to offer me something within Nairobi, I'll be very much appreciate. Yeah, because it's something that I really need to do. Maybe this person is just seeing me, I'm a useless person because I'm always in the house, I'm too dependent on him.
You don't have a job.
So, anaona he has done a lot to me. Unaona mpaka school fees alinilipia. So, anaona there is nothing else he wanna do with me.
Like it feels like he owns you.
Yeah. Yeah, sometimes yes, because anajuanga tu I'm always Monday to Monday, I'm always in the house.
Because umemention like utokangi kwa nyumba January to December.
Yes.
What is the reason of kukaa kwa nyumba from January to December?
Sasa nitadu, where should I go? Mwenye
Akuallow ama ni choice yako?
sasa one thing, sina pesa, unajipeleka wapi? Eh? Una pesa hata ya kutoka useme let me go and have some time in town. Hata pesa ya kufika town una, utaenda wapi? Eh? Pesa yenye umepewa, you need to budget it, like you have to make sure watoto wako poa, everything in the house it's on track. Sasa pesa anakupea anajua like haiwezi enda past yenye unataka kukimbia kimbia kwenye unataka. No. Hiyo pesa anakupea unaweza itumia in a day na inaisha na hivyo that's it. Utatoa wapi pesa ya kuzurura ama ya kutoka useme let me go and
That's tough. Hata uende hustle job.
yeah, at least when you have your job, unajua ule mtu mwenye hata akwambie shika hii pesa, I can't remember the last time my husband bought me even hata kama ni nguo. Hakuna. Ingekuwa like kama sio pesa yenye anapeana. And I told him once and akaniambia hiyo pesa yenye unaenda unanunua hizo nguo zenye unavaa hivi, si ni pesa yangu? Eh? Imagine hiyo pesa ni ile yenye unasema yenyewe hii pesa amenitumia, acha tu niende ninunue hata top ya 50 nivae. Kama singekuwa nafanya hivi ningekuwa natembea niko na nguo mbili. Yeah?
That's hard.
You know? So mtu anaona but bado unang'ara tu. You good. Like right now watoto wangu wako 10 years first born na mmoja ako 2 years. Lakini nobody can I chose hata kunyoa nywele yangu.
Because it maintenance sina. I chose kunyoa and I'm happy about it because hata nilimwambia, sijaimwambia the reason behind ya kunyoa. Mi nilimwambia nilinyoa sababu nilikuwa na feel like sisikii kusonga nywele, nimechoka. But is the reason why I chose to. Because ana budget tu msichana wake apelekwe salon, but you once in a while, once in a while ndio anakufikiria na ile ni umemwambia. Am I supposed to keep on telling you like every man you need to budget on me also? He doesn't budget on you. Ana budget tu watoto wake na familia yake, akiona amenunua chakula kwa nyumba, you're good to go. Nothing else.
That's really tough. Ebu, maybe a message to a young girl out there when you maybe is planning to get into marriage at a young age. What can you tell them?
I really don't know what to tell her.
No, just say something. You have experience.
Just hang in there. Don't rush, my friend. Unless kama unaingia kwa hiyo marriage uko umejipanga like financially uko secured. But if you are going to stay in that marriage because oh mwanaume amekwambia he can support you, he can give you heaven, there is nothing of that sort. Even if ako na hiyo pesa yote, but he feels like you have to dance to his tunes. Like kama hakupei, utakuwa tu stuck hapo.
Yeah.
No. So kama unataka kuolewa at a young age, you'd rather have your own job. Lakini kuingia marriage like una kazi, uko tu just a housewife, it's something that utakonda tu uishe. And when kids come in the way, sasa hapo ndio inaendelea kuwa tough. Mtoto anakuja anakuambia, "Mami, nataka hii na hii," unamwangalia.
You don't have anything.
Eh?
Yeah.
Ile pesa amekupea, ame budget anajua unless you get a one of a kind of guy who understands how to treat a woman, like anafaa kupewa pesa yake at least ajinunulie mafuta. Unajua hata kununua mafuta peke yake, mtu hata akupigie hesabu ya mafuta, mambo na pads. Imagine mtu unamwambia ununulie pads, anakuambia, "Kwani ulikuwa ungoje hata mimi nikununulie pads?" Eh, huna hata pesa ya kununua pads. Eh? Hata ukimwambia it's unaona ule mtu uko so dependent mpaka unamwambia hata chumvi hakuna. Unamwambia lazima uniambie hakuna chumvi.
I'm not working. I expect chumvi itoke hapa and you're not working.
So that's why anakudemean mpaka anakubelittle, yani uko tu under him. You have to stay there. He can roam around there and there is nothing you can do. But mimi nimeamua like one step I need to take right now, I need a job. From there, I think I'll see what I can do with my life. Because sahi hata nikiamua ku make such a stupid decision like I wanna move out, I'll suffer unless I go myself nimwachie watoto.
Huna pa kuenda, yeah.
Yeah.
Would you choose that path ya kumwachia watoto?
Sometimes na reconsider, but at the same times I can't handle being away with my kids. So inanifanya ninaacha, nasema hizi thoughts ni za acha tu niziachie hapo. Yes.
Wah, tukimalizia, this story has been, is this person ever been physical to you?
No.
Never. So imekuwa tu emotional torture.
Yani amenitosha tu emotionally, mentally, psychologically. Yani physically, mentally, emotionally, I checked out long time ago. I'm not there.
That is tough. Able talk to someone out there maybe. There's someone watching anapeana. Would you consider counseling?
Yeah, I would love to, but I don't know whether it's gonna help me.
Talk to someone out there. Just talk to someone out there. Maybe they give counseling. They can offer counseling process.
I'm open to any counseling sessions if there is anybody who wish to counsel. Yeah, I would love to because me akili yangu it's just rolling and rolling and rolling. Yani, I'm just stuck.